Kwa maana hiyo Yanga mimi kwangu bado. Yanga kwangu bado. Mimi na uhakika. Umeona? Mimi na uhakika sio apungue mchezaji mmoja, hata wapungue wawili, Yanga mimi anifunge hata sare hatoi.
Kwa hiyo wasishikwe na hasira zozote. Otherwise wanaweza wakapigana wenyewe, lakini viti vyetu sisi hawataweza kutuvunjia kwa sababu watakaa kwenye sakafu. Tukutane.
Mtazamaji wa Kona ya Mwanaspoti, na hizo ulizotoka kuzisikia ni shamra shamra za mashabiki wa Simba na Yanga kuelekea katika mechi ya watani wa jadi inayotarajiwa kuchezwa hapo kesho Jumamosi. Kwa mengi zaidi tuungane na mchambuzi wetu Gift Macha.
Moja ya vitu vya kipekee ambavyo vinaufanya mchezo huu wa Simba na Yanga ni shamra shamra hizi ambazo zinakuwepo nje ya uwanja. Tambo zinakuwa ni nyingi, majigambo yanakuwa ni mengi kuelekea kwenye mchezo huo. Ni tofauti na michezo mingine kabisa. Hata maandalizi pia yanakuwa ni tofauti, na unaweza ukaona Simba walienda Zanzibar, Yanga walikuwepo mjini Morogoro kujiandaa ili tu kuongeza tunasema kunogesha mchezo wenyewe. Lakini mwisho wa siku mchezo utachezwa ndani ya uwanja wa Uhuru. Dakika 90 zitachezwa na kuamua nani ambaye anaondoka na ushindi. Na hizi ndizo ambazo tunazitazama zaidi, tukizitazama timu hizi kwa namna ya kiufundi, lakini pia morali na saikolojia ya wachezaji wote kuelekea kwenye mchezo huo. Wengi wanaamini kwamba ni mchezo wa asilimia 50 kwa 50, na ili sio kwa kubahatisha tu, wanatazama takwimu za msimu huu, wanaona kabisa kwamba Simba na Yanga zinalingana alama, zote zina alama 15 baada ya michezo 7. Ni mchezo ambao utaamua nani apande kuongoza ligi. Lakini pia wakiangalia aina ya ubora wa vikosi, wanaona kama vina machi ushindi wa mechi zilizopita, Yanga akishinda 4 dhidi ya Stendi, Simba 4 dhidi ya Njombe, wanaamini kwamba ni asilimia 50 kwa 50. Lakini unaweza kuutazama pia kwa namna ya tofauti kwamba huu ni mchezo ambao pamoja na vitu vingi utaamuliwa zaidi na mbinu za makocha. Na mbinu hizi za makocha zitategemeana zaidi na namna wanavyoanza mchezo na namna ambavyo watabadilika kwa kadri mchezo unavyokwenda. Na makocha hao wawili wanatofautiana sana kwenye eneo hili. George Lwandamina amekuwa ni mzuri sana kwenye kupanga kikosi cha kwanza na kikosi chake kimekuwa na nguvu sana kinapoanza mchezo, lakini anashindwa kubadilika na mchezo namna unavyobadilika. Tumeona kwenye michezo miwili iliyopita, kuna wakati inahitajika kuongezeka kitu kidogo, kufanya mabadiliko kidogo ili kuweza kupata ushindi, lakini wachezaji wake wamekuwa kama kidogo wanashindwa kubadilika, na yeye mwenyewe ameshindwa kufanya mabadiliko akitokea nje ambayo anaweza kubadilisha mchezo. Lakini kwa Omog ni tofauti kidogo. Anaweza asiwe mzuri sana kwenye kupanga kikosi cha kwanza kutokana na pressure ya labda kutoka nje ya uwanja. Kila mtu anataka mchezaji fulani acheze, mtu anataka mchezaji fulani asicheze, lakini anapokuwa ndani ya uwanja wale wachezaji ambao wanakuwa nao benchi anajua vizuri namna ya kuwatumia. Tuliona kwenye mchezo wa Februari mwaka huu mabadiliko aliyofanya ya kumuingiza Jonas Mkude yalibadili mchezo kwa asilimia kubwa, na Said Ndemla baadaye pamoja na Mohamed Ibrahim. Ni aina ya kocha ambaye anabadilika na mchezo, sio mara moja tu. Tuliona wakati akiwa Azam, kuna wakati alikutana na Yanga akafanya mabadiliko ya kumuingiza Kevin Friday dakika za mwisho akaenda kukomboa bao. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua kubadilika kwa mchezo, na hiki kinaweza kikawa sehemu kubwa ya kuamua mchezo, licha ya kwamba matokeo yanaweza yakawa tofauti, lakini namna anavyobadilika ndani ya dakika 90. Ila tukirejea upande wa pili kwenye ubora wa vikosi, bila shaka timu zote zina ubora wa vikosi. Tofauti kidogo ipo kwenye eneo la ushambuliaji. Yanga inawategemea zaidi Obrey Chirwa pamoja na Ibrahim Ajibu katika eneo la ushambuliaji, tofauti na Simba ambayo ina wigo mpana katika eneo hilo. Wana Emmanuel Okwi, wana Shiza Kichuya, wana John Bocco, wana Juma Luizio, lakini pia wana mtu kiungo kama Mzamiru Yassin ambaye pia ni mzuri kwenye kufunga. Kwa hiyo ukiangalia ile eneo la mbele unaelewa kwa nini Simba imefunga mabao mengi msimu huu. Lakini watakutana na ukuta wa Yanga ambao si mwepesi sana kufungika, hasa wanaposaidiwa na Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anakuwepo eneo la katikati kuhakikisha kwamba Kevin Yondan na Andrew Vincent hawapati hatari kubwa. Na hii ndio sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza ilikuwaje Shishimbi mechi tatu tu akapata kadi tatu za njano na kukosa mchezo. Ni kwa sababu ya aina ya kazi anayoifanya. Leo hii tunakwenda mechi ya 7, Kevin Yondan na Andrew Vincent bado hawajawa na kadi nyingi kwa sababu ya kazi kubwa ambayo anaifanya Shishimbi. Na mechi ambayo aliikosa ndio ilikuwa balaa kwa Kevin Yondan kupata kadi nyingine ya njano. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ambaye Yanga wanamtazama zaidi na Yanga wanamtegemea zaidi katika kutibua, na Simba watahitaji kuwa na mikakati kabambe kuweza kumvuka na kupita. Lakini Kitu kingine changamoto ni aina ya wachezaji ambao wanakuwepo bench kwenda kuamua mechi kipindi cha pili. Simba ina advantage kidogo kwa sababu ukiangalia quality ya aina ya wachezaji ambao wanakuwepo bench kama Mohamed Ibrahim, Saidi Ndemla, Juma Liuzio, pengine kesho anaweza kaanza John Bocco au Laudit Mavugo pia akawepo benchi. Unapokuwa na mastriker watatu na viungo wawili ambao wanaweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza na wakatoa matokeo, unakuwa kwenye faida kubwa, na ndio maana Simba inaweza ikaukamata mchezo kwa dakika zote 90. Tofauti na Yanga, ukiangalia watu wao ambao wanakuwepo benchi, possibly anaweza akawepo Thabani Kamusoko, kwa sababu bado ni majeruhi, sina uhakika sana kama ataanza, ama kama ataanza Kamusoko atakuwepo Pius Buswita ambaye atakuwepo nje. Lakini ukiangalia mtu mwingine anayekuwepo nje, Donald Ngoma ni majeruhi, Amissi Tambwe ni majeruhi, anakuwepo labda Mateo Anthony. Si aina ya wachezaji ambao unawategemea sana wataingia kwa ubadilishe mchezo kwa kiasi kikubwa. Hili nalo linaweza likaamua mchezo huo, lakini yote kwa yote, timing ya mchezo kwa namna ya matumizi ya nafasi ambazo zitapatikana hasa kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia hali ya kujiamini, nidhamu katika ulinzi, nidhamu katika ushambuliaji vitakuwa na nafasi kubwa sana kwenye mchezo huu. Mimi nisizungumze.
Watani wa jadi hao. Moja kwa moja tuelekee katika anga za kimataifa.
Tottenham wanaenda kukutana na Manchester United. Ukijaribu kuangalia ni mechi ambayo inakutanisha walimu, mmoja mzoefu sana na mwingine ambaye sio mzoefu hata kidogo. Wengi wameniuliza nani atashinda mchezo huu. Nimeshindwa kuwajibu kwa sababu majibu yangu tayari yanakuwa yana mkanganyiko. Cha kwanza, ukiangalia ubora wa kikosi cha Tottenham ndiye atakayeshinda mchezo huu. Ila ukiangalia ubora wa mwalimu Jose Mourinho atashinda mchezo huu. Kwa nini? Mourinho ni kocha ambaye amekuwa ana tabia ya kudefend. Anacheza mchezo ambao yeye anajizuia zaidi. Pochettino anashambulia zaidi kuliko kudefend. Lakini Mourinho haogopagi makocha ambao hawajafika fainali za UEFA hata siku moja. Sahau. Mourinho anakuwa na tabia ya kuogopa makocha ambao ni wazoefu na wanajua UEFA ni nini na fainali ya UEFA ikoje. Utashangaa kuona mechi ya Manchester United, Tottenham huyu ambaye amemfunga Liverpool goli 4 Wembley akatepeta. Wengi wanadhani kwamba kuna sala fulani ya Katoliki inasema Baba yetu uliye mbinguni, lifanyikalo mbinguni na duniani pia lifanyike. Sahauni, sio kila linalofanyika mbinguni na duniani litafanyika. Wengi wanadhania kwamba kilichotokea Wembley kitatokea na Old Trafford. Pochettino kwa rekodi inaonekana amecheza gemu 4 akafungwa na Jose Mourinho. Hajawahi kufungwa na mwalimu mwingine yoyote Premier League zaidi ya game 3. Kwa hiyo mbabe wa Pochettino ni Mourinho, na Mourinho huwa anadefend anapokuwa na matokeo yake mfukoni, lakini huwa hadefend akiwa nyumbani hata siku moja. Sahau. Anadefend akiwa nyumbani kama tayari ana matokeo mfukoni au kama anacheza na kocha ambaye ana uzoefu na UEFA.
Hii ni kona ya Mwanaspoti. Ulikuwa nami Harriet Makweta, tuungane tena wiki ijayo.